Unaona kisiko pale vile kwa kitu mwana natafuta nikwambie, kuwa mtu wa gratitude kisiko pale vile, unasikia? Kuwa mtu wa gratitude kwa kila kitu kyote kioko afanya, hmm? Unasikia? Ningine kitu tafuta kuambia kuwa unaona kuwa mtu wa positivity ile inakuwa inasaidia mtu sana kubia mingi sana. Jua nini? Unaona sio unakuwa unalamuka asubuhi, hmm? Akili yako kitu utawaza ya kwanza, akili yako kitu yenye utaanza sema ya kwanza na ndio itadetermine journée yako gisi itaisha. Unasikia? Ndio maana tafuta kwambia jikaze usikuwa kuwa mtu wa positivite pale vile kwenye huko juu njo kila kitu kyote kizidi kuendelea kuwa upgrade. Unasikia, kila kitu kupata samani. Unasikia, kila muka ujisemee vizuri. Unasikia, kuwa najinenea mambo mazuri, kuwa mtu wa kuwa mtu wa kujisemea vizuri, wa kujitabiria mema na kuwa mtu wa gratitude. Unaona maisha vitu vyote vinatupigaka chini, mimi nishakia gundua. Unasikia, ni maneno swate eza maneno yako unajisemea eza maneno ya batu wengine, me maneno ya batu wengine haitakuwa na pouvoir sana keo unasemaka. Unasikia, nikupatie mfano. John wakutanaka ukiambia mtu neno moja mubaya, ule mtu anasiriki, ule mtu inamuluma. Unasikia, na niweka kuruo. Jua nini na wewe mtu fulani akwambia maneno ya mubaya, kama ni ya mubaya tu anakuambia inakulumaka inaingia kuroho. Siko nafanya analize. Sasa geuza ile maneno ile unaenda nasemea watu bongo, ile ya kulaumu, unasikia, ile ya kucomplain. Ndio kwa maana Mungu apendake mtu wa kucomplain. Unasikia, juu Mungu ukifata mu Genese kisi nasema Mungu alisema maji iwe ikakuwa, nchi kavu iwe nikakuwa, akwase kwa ndio maana pouvoir ndio maana tupafanya kwa mfano wake. Unasikia, mtu ndio tu mwalikalaka katengeneza na ndio maana akamfaa kwa tufanye mtu kwa mfano wetu. Unasikia, ndio maana gisu uko pale vile kwa jikaza ujinenee mema. Hmm? Mungu pesa tufanye mtu kwa mfano wetu, eh? Tufanye maki kwa maongezi. Unasikia pale vile jikaze gisu uko pale vile kuwa jisemea vitu maneno mazuri, kuwa mtu, kuwa nabii wa kwanza ni weye. Basi kudanganyaga sio wa kutoka nje, wa kwanza ni wewe. Juu kuwa jisemea maneno mazuri, kuwa jitabiria mema. Hmm? Njoo nakwambiaka uombe. Omba kitu fulani kikue, omba iki kikue, omba ili kufungula yako kinywa unaumba. Unasikia, unaumba. Sasa hata mimi niko nasema hapa, niko naumba kitu itasaidia mtu mwingine akisikia animete en pratique inamsaidia. Kuwa mtu wa kujitabiria mema, kujinenea mema. Unasikia? Maka kwa mtu wenye utajisemea mema wewe. Hmm? Usiache maneno ya nje ya watu ndio pate nafasi kewe mwenyewe vitatoka muwe. Ndio maana Biblia nasema mtu akikula, mtu ataweza kula vya buchafu, na unakula chakula ni vitu vinaingia na vinatoka. Unasikia? Mebitu sasa vya vinatoka mumutu njo vya mubaya. Kama uliwaza mawazo mabaya ilitoka ndani yako njo ya mubaya na njo Mungu anachukia. Sasa jikaze, maneno tutakuwa toka mkinywa wako ikuwe maneno ya baraka kwako na kwa watu wengine. Usikuwe mtu wa kutukana watu. Juu kwa kutana ukitukana mtu kasi ile maneno namfahamu ba ule mtu kabisa nasikika na waza. Wazane watu kwa mingi kwa madepression kwa na wa mingi kwa na mamesha na watu ni juu ya maneno. Wazane so na kika nyuma nakwambiaka ava useme zungurusha lulimi yako mara 10 mkinywa. Unasikia? Zungurusha. Biblia pia inasema hii ni kiungo kidogo lakini inachoma pori, na uzima na mauti iko kwa hii kinywa. Unasikia ama niongeze sauti? Unasikia ama niongeze sauti? Eh? Uzima na mauti iko kukinywa, mdomo kamdomo. Jikaze sana gisi uko pale vile, jitabirie mema, sema mazuri juu yako, sema mazuri juu ya maisha yako, sema mazuri juu ya watu wengine, kwa sababu utasema unaumba.
Unasikia, unaumba, unaumba. Ah! Unasikia pale, jikaze sana, ukuwe mtu mwenye uko positive, ukuwe mtu mwenye unafanyia batu mema, ukuwe mtu bakufanya mema ni kutakia watu vizuri, na selo gisu utasema utaumbia mtu mambo mema, jiumbie mema, jifurahie. Nasikia kitu ngine nishakeaona, eh? Mtu hata kuseme mubaya, akuwazie mbaya, akuseme hivi na hivi, bro, ukipata tu maana unampatia tu lisikia, unampatia tu nafasi, ile maneno ingie, ile maneno hey, inakudejua détruire. Mais kama uko pale vile maneno ya watu ikikuya, unaikemea, unaifukuza, toka kwa jina la Yesu, toka, hauna na uwezo maisha yangu. Unasikia masemi ya batu fukuza, masemi mabaya fukuza. Sasa mie hapa mimi nasema kila siku, mi niko mshindi. Ya kwanza nikilamuka tu niko mshindi. Kile tono nitabakia hivi milele na milele. Kama utakiona hii video mudiza, ujue mimi nikwambia mimi niko mshindi, mimi niko mwenye nguvu. Unasikia, niko wana nguvu, natumika vizuri, kwa maana sama niko smart, niko baba wa watoto wengi, naishi maisha marefu, naishi maisha ya prospérité, Najipenda, najikubali gisi niko, na kuna mwingine mtu atakuwa saa mie, na kuna mtu atakuwa na madosa mie hata kuwepo. Mi ni mi na ilfo kwa gisi niko kwa hii dunia, hata siku moja natoka niache trace, trace yenye Dale Carnegie aliachaka, trace yenye Napoleon ile aliachaka, trace yenye Jim Rohn aliacha, trace yenye Lumumba aliacha, trace yenye Sankara aliacha, Trace yenye Kwame Nkrumah aliacha, trace Michael Jackson aliacha. Unasikia? Trace Salomo aliacha, trace David aliacha. Unasikia? Trace Isa Yesu aliacha. Bro, uko najitabiria mema, utaona changement kidogo kidogo. Ini liku liko little little things, kwa kitu kidogo kidogo kitabadilika na kukasi moya. Kwa wengine vitu watakuwa au kuvitafuta mwenyewe peke vinakuya. Ndio maana nakwambiaka kazi ya kuomba, usiombe tu, omba omba omba, maisha yako ikuwe bora, omba kila kitu kikuwe sawa. Wala mimi naombaga kila siku niishi maisha marefu, Na ni Mungu aniprotège kisa jua protéger Enoki, unasikia? Njo vile kisa jua protéger Elia mpaka akapaa, na mi vile kisa jua protéger Enoki na mi mpaka hivyo. Hapana kujitia nyuma bro. Hapana limite maisha yako, jitabirie mema, jitakie mambo mazuri. Unasikia? Mi utajiri, niko tajiri kuzidi hata Salomo ile, niko sa Salomo kuutajiri. Hapana vyake vya bibi wa bingi, hapana. Mi watoto wa mingi niko nao. Niko na kibali kuwakuwa, kuwadogo, kumama, kubaba, kukaka, kudada. Unasikia? Ili na kuonesha sexy mie yangu affirmation sasa na we yako. Na we angalia kisha na kujinenea mambo mazuri bro. Kwa wengine watu watakuwa wanasema wao wanapiga nire. Mimi nakuwa ni kile itwayo leo unakuwa na passe action, unajinenea mambo mazuri kile itwayo leo saa hii. Sema mambo, maneno mazuri, maneno mazuri, jitabirie mema. Unasikia? Hata ukimaliza jitabiria mema unaona shida inatokea hapa. Ila ile sikushe kushimisha. Sasa hivi inatoka, mimi niko tu mshindi. Wewe unanifunza tu gisi sitafanya hivi, wewe ni mwalimu tu. Mimi nasema oh shida, oh nianze kwa jina la Yesu sitaki vya complain. Mimi niko mshindi, niko warrior, I'm the king, I'm the greatest of all the time. Unasikia? I'm the greatest of all the time. I'm better, I'm perfect, I'm champion, I'm winner. Nothing can stop me, nothing can break me. This is my day, this is my time. Bro, zile affirmations za vile bro. Milime na ama njo imana imani. Yesu alisemaka Kuwa na imani, kuwa na imani utahamisha milima bro. Mesa ya kutana watu wa mingi anamaza tu so, bro, siku nasoma vitu jua kufunika tu kitabu ama enda mkanisa jua kupitisha muda, enda unaenda jifunza na vile vyote ulipata apply yavyo maisha yako, viapplique, biapply, viapplique, bivale mwili, biapplique notona changement gisi takuwa pale vyo kwenye huko. Ah, my God, God is good. Biapplique vile vyote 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 vyote, biapplique kile itwayo leo, utona changement gisi itakuwa. Hii mimi nakwambia, apply kila kitu yote hii mimi nakwambia hapa, utona changement. Hii ni is for free. Usikuwe mtu wa kutola kitabu tu nasoma na unaacha unasepa. Usikuwe mtu wa kwenda mkanisa juu ende piisha muda ende angalia tu banamuke amwende uangalia tu watu isi wanavala ama kwe maki, usiende vile kila fasi kwa njole gym unaona nasemaka wherever you are be there, mahali pote uko pale, kuwa pale. Ni il faut presence yako inasikilika. Kama itasikilika kwa nguvu, itasikilika kwa kuongea, kwa kusema. I'm the greatest of all the time, nothing can stop me. I'm the warrior, I'm the champion. Iwa jitakie mema notona changement kisitakuwa juu Mungu akuumbaka mkosefu mwa dunia, akuumbaka mtu wa kulialia, akuumbaka wa complain. Kwanza apendai ba complain, bakosefu abapendaki. Jo Mungu ule kinywa wako alikupatia ni instrument de guerre, instrument de création. Ukiutiliser mubaya inakuharibu, ukiutiliser mzuri unapata kila kitu yote unataka kwa hii dunia. Mesema sasa tu unamaliza sema pale ndio nakipata pale pale, mimi utakipata. Ukwe sana ya kila kitu, kuna ya journée yangu leo nimemaliza. Ukwe na kuwa na kitu kitashukuru wako Mungu, kitu ya gratitude, na tuna changement kisi itakuwa. Unasikia pale, na Mungu atubariki, tusikutane tena mwingine makroniki. Chikaze ulike na ushare hii video na ucomment, ushare kwa ndugu yako, kwa kaka, kwa dadako, ili uzipata zingine ma video ziko size. Cheers.